Na kusalimu rafiki na mtazamaji, msikilizaji wa Morning Star Radio Hope Channel Tanzania. Karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Unachokisikia sasa ndicho kile kipindi ambacho kinakukutanisha moja kwa moja na wale waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambazo zimekuwa zikikubariki zaidi kwa uimbaji wao. Na sasa huu ndio wakati ambapo tunakwenda kuweza kusikia na kufahamu mengine yanayowahusu wao, ikiwa ni pamoja na kufahamu historia zao waimbaji, lakini pia kufahamu kazi zao, namna ambavyo zipo ngapi na zinapatikana wapi, lakini pia kufahamu malengo na mikakati walionayo. Karibu sana, naitwa Prince Emmanuel. Leo tena nimepata nafasi adhimu ya kuweza kuwa pamoja na wageni hapa studio, moja kwa moja kutokea pale mkoani Iringa. Ninao wanafunzi na ni wanafunzi lakini pia ni wanakwaya waimbaji ambao wao wameamua kwa kile ambacho Mungu amekiweka pamoja na kuitafuta elimu, lakini pia basi waweze kutumika pia kwa uimbaji mzuri, mahubiri kwa njia ya uimbaji. Hivyo ninao wanafunzi wa TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ndiko nao hapa studio kwa siku hii ya leo, maana utaweza kusikia kwa upande wa nyimbo, lakini pia utaweza kupata kusikia mengi kutoka kwao. Ni kwa kuwa ni timu kubwa, basi leo wameweza kuhakikisha basi zoezi hili linaendeshwa ama jukumu zima hili linasimamiwa kwa uzuri kabisa na moja ya waimbaji, lakini pia ndiye mwalimu wa kwaya hii ya TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Niko naye hapa, amepewa jukumu zito hili kuliweza kuliendesha. Karibu sana rafiki.
Naam, asante sana.
Habari za Iringa?
Iringa ni kwema. Yes.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Agustino Geoffrey Togolani.
Okay.
Yes.
Uko no, bado unaendelea kusoma pale au umeshamaliza?
Bado nasoma.
Bado unasoma pale.
Yes.
Okay, ninatamani kufahamu nini ambacho kime wafanya mkaamua kusema pamoja na kwamba tunasoma na najua mko kwa fani mbalimbali pale za wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao, lakini basi mkapata nafasi nzuri ya kuweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Naam. Ndio.
Nini kimewafanya hivyo?
Kimsingi kama tunavyoelewa utume wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, nitakwenda. Kwaona sisi kama wanaTUCASA tumeona hatuna namna nyingine ya kuweza kuwafikia watu kwa haraka isipokuwa njia ya uimbaji. Japo kuna changamoto za vipindi kwa sababu vipindi vyetu mara nyingi vinaisha usiku. Kwa hivyo kupata muda wa kwenda kufanya labda injilisti sehemu fulani, effort sehemu fulani inakuwa shida, lakini kwa njia ya uimbaji watu wengi wanaweza kupata ujumbe. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ndicho ambacho kimewafanya.
Naam.
Na mko na timu ya watu wangapi hivi?
Tulikuwa na waimbaji 32, lakini waimbaji ambao wako active naweza nikasema ni 28.
Okay. Kwa nini? Kwa nini kwamba kuna walio active, walio kamili kabisa na wale ambao tunasema maji kupwa maji kujaa?
Kimsingi waimbaji wachache ni walikuwa sio Waadventista wa Sabato. Ya, walivutiwa tu na waimbaji wetu na wakaamua kuja.
Okay.
Lakini walivyokuja baada ya muda mfupi walipata changamoto. Baada ya kuwatembelea kuwauliza, wakasema kwanza wameambiwa watulie kwanza kwa sababu walivyotoa taarifa kwa wazazi wao kwamba wameamua kuimba kwaya TUCASA walipata changamoto. Kwa hiyo wengine ndio maana wakaanza kupungua.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo walio imara mpaka sasa ndio hao 28.
Ni 28. Naam.
Ninatamani sasa kufahamu mlianza lini kusema kwamba basi hebu pamoja na kwamba tunasali hapa, tuna mengi ambayo tunayafanya hapa katika masuala ya kiroho, lakini pia tupate nafasi ya kutengeneza kwaya ambayo itasimama kwa ajili ya kumwimbia Mungu. Mlianza lini sasa kama kwaya?
Kimsingi kwaya ilianza muda mrefu. Ilianza muda mrefu, nafikiri tangia kuanzishwa kwa chuo hichi cha Iringa.
Okay.
Lakini kipindi kile ilikuwa sio TUCASA kuna ya, lakini kwaya ilianza kuwa vizuri, kufanya vizuri zaidi kuanzia 2012.
Okay.
Yes, walitoa albamu yao ya kwanza ya nyimbo 8.
Ya audio lakini.
Sawa.
Namna kufika 2015 walifanikiwa kutoa nyimbo zingine 8. Yes, audio na video.
Okay.
Na kwaya ikaenda kidogo inayumba inayumba. Lakini kufikia 2017 18 hapo ikaamka tena. Walikuja walimu ambao waliweza kuimarisha tena kwaya mpaka hapa ilipofikia.
Okay.
Na
Ninatambua ya kwamba unapokuwa na kwaya hasa hii inayojihusisha na uimbaji ambao pia ninyi ni wanafunzi, lazima kuwe na mabadiliko fulani fulani hivi hasa ya aina ya kiuimbaji.
ndio.
Wewe ni mwalimu ambaye uko kwa sasa ama umekwisha kubadilisha kuna badiliko lolote la uongozi wa walimu?
Ndio.
Bado upo?
Bado ni.
Ninatamani kufahamu umeshawahi kupata historia kidogo ya kwamba huko awali walikuwa wakiimba kwa aina hii ya uimbaji ambayo tutakwenda kuweza kuishuhudia hapa, maana baadaye tutapata wimbo kutoka kwenu, tutausikiliza na kuutazama. Kwa anayetutazama na kutusikiliza atapata hiyo nafasi adhimu. Umeshawahi kufahamu kwamba huko nyuma walikuwa wakitumia staili hii au kulikuwa na mabadiliko kidogo ya staili kutokana na aina ya walimu waliokuwepo?
Naam, huko nyuma kulikuwa na mabadiliko. Walikuwa wanaimba uimbaji ule napenda kuita uimbaji wa kushambulia.
Okay.
Naam, kama style wanaotumia Mbiu. Lakini kwaya ilivyoenda ikayumba, kuanzia 2017 pale walimu waliokuja wakabadilisha melodi ya uimbaji mpaka kufikia melodi ambayo inatumika sasa.
Okay.
Ya, kwa hiyo ile ya nyuma iliachwa na ikaletwa hii na ikaonekana ina manufaa zaidi.
Na wewe umefika umeikuta na unaiendeleza ama na umekuja na aina yako ili kwamba
Yeah. Na nilivyofika nimeona niendane na hii kwa sababu nimeona ni moja kati ya melody ambazo zinapendwa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni kadri nyimbo ninavyotunga ikabidi ziendane na melody ambayo nimeikuta.
Na ndio style unayoitumiaga wewe katika kufundisha ama imekulazimu kwa sababu ya mfumo ambao umeukuta hapo?
Na ndio nayoitumia. Labda tu naweza nikasema kwenye utunzi wa nyimbo ninaweza kutunga nyimbo za aina tofauti.
Okay.
Na nilivyofika pale nikakuta uimbaji ule, nikajaribu kuendana nao wanavyotaka. Ya, lakini nilikokuwa nimetokea nilikuwa naimba style nyingine.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ameweka tena kitu kingine kwamba kumbe pamoja na kwamba ni mwalimu lakini pia unatunga.
Ndio. Yes.
Hongera sana. Na kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari umeshawapatia wao ambazo umesharekodi.
Ndio, asante sana. Ya, hizo nyimbo ambazo tumesha nani ziko bado zipo za audio. Ndio tunategemea tukimaliza likizo yetu tukafanye shooting ya video.
Okay.
Yes.
Hongera pia.
Asante sana.
Kwa hiyo mna walimu wangapi mpaka sasa?
Tuko walimu wanne. Tupo walimu wanne la ndio.
Okay. Na pia mna safu ya uongozi, nikiwa na maana ya kwamba labda kuna mwenyekiti na mbali ya kwamba wewe ni mwalimu au mwalimu kisha kuwa mwalimu ndio umekuwa mwenyekiti, umekuwa kila kitu.
Na kwa yetu ina uongozi, kuna mwenyekiti, katibu na viongozi wengine mpaka mwalimu.
Okay.
Ndio.
Idadi hiyo. Rafiki unayenitazama, hawa ndio wageni wangu kwaya ya TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ambao leo tutaweza kusikia mengi kutoka kwao, ikiwa ni pamoja na kwenda kuweza kusikia nyimbo. Na sasa kwa nini tusipate nafasi nzuri ya kuweza kubarikiwa na uimbaji kutoka kwao, alafu tutarejea hapa. Unayenitazama na kunisikiliza, tambua tu ya kwamba ni kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel, niko na wageni wangu kwaya ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Leo wanaweza kutubariki, lakini pia leo utaendelea kufahamu mengi kutoka kwao. Baki nami.
Mwisho wa safari yetu, ripoti ya majina itasomwa, majina ya wale watakatifu, washindi wa dhambi. Ombi langu nalo ombi lako, Bwana na Tukaonekane kwenye kitabu kile. Wakati huo wengi wataitwa, kila mmoja na zamu yake, utasimamaje? Wengine kupata uzima, wengine kulia milele. Nafasi iwazi kwako, fanya uamuzi. Mwisho wa safari yetu, ripoti ya majina itasomwa, majina ya wale watakatifu, washindi wa dhambi. Ombi langu nalo ombi lako, Bwana na atubidishe, tukaonekane kwenye kitabu kile. Uhai huo ulo ndani yako ni wa thamani sana, kama mboni ya jicho lako. Andaa maisha yako, Bwana ataporudi tena akukute utayari kwenda naye mbinguni. Mwisho wa safari yetu, ripoti ya majina itasomwa, majina ya wale watakatifu, washindi wa dhambi. Ombi langu nalo ombi lako, Bwana na atubidishe, tukaonekane kwenye kitabu kile. Mwisho wa safari yetu, ripoti ya majina itasomwa, majina ya wale watakatifu, washindi wa dhambi. Ombi langu nalo ombi lako, Bwana na atubidishe, tukaonekane kwenye kitabu kile, tukaonekane kwenye kitabu kile, tukaonekane kwenye kitabu kile, tukaonekane kwenye kitabu kile. Tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi.
Yatusumbuayo hatutayaona tena mbinguni kwa Baba ni furaha kamili. Ndugu, usikose pale. Ile misiba itupatayo na magonjwa yatusumbuayo hatutayaona tena mbinguni kwa Baba ni furaha kamili. Ndugu, usikose pale. Ndugu, tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi, vilio, maombolezo hatutayaona tena. Furaha kamili nyumbani mwa Baba. Anga la mbingu litakapofunguka, tutakanyaga malango yale, sauti zitasikika, wokovu una Mungu wetu. Mziki mtamu wa mbinguni, wa ufundi stadi mkuu, na Bwana atarejesha agano la milele. Ndugu, tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi, vilio, maombolezo hatutayaona tena. Furaha kamili nyumbani mwa Baba. Ndugu, tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi, vilio, maombolezo hatutayaona tena. Furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Baada ya kuweza kupita kwa uzuri kusikia huduma hiyo ya uimbaji, hivi ndivyo ambavyo wanavyosikika, na ukiwatazama utaendelea kubarikiwa na nyimbo kutoka kwao kwa aina hii ya uimbaji ukitakapowakuta popote pale, hata kama hapo baadaye atatutajia mawasiliano ya namna ya kuweza kuwapata, lakini basi ukiwahitaji utaweza kuwapata katika uimbaji huu wa aina hii. Ama pia kuna badiliko lolote Togolan?
Hakuna badiliko lolote.
Okay.
Yes.
Mnajawahi kufikiria labda kuimba kwa akapela hivi na
Kimsingi naweza nikasema kweli bado hatujafikiria kuimba uimbaji wa kapela.
Okay.
Yes. Labda tuliweke kwenye mipango yetu.
Okay.
Ndio.
Asante. Kwa hiyo mpaka sasa mmeniambia mna matoleo mangapi?
Nyimbo ambazo tayari zipo YouTube, zipo nyimbo 4, Lakini zile albamu ya zamani bado hatujaweza kuifanyia urekebishaji kwa sababu kulikuwa na makosa fulani yalijitokeza, ndio maana bado mpaka sasa hivi haijafanywa kazi.
Okay, sasa lakini ninavyoona kwamba mna muda mrefu ambao mpo na nyinyi ni wanafunzi, alafu wengine wanapokea boom tena sasa hivi hela zile za kujikimu sasa hivi na Mheshimiwa Rais huyu ameziongeza kweli kweli, ameshindwa kuweza kutengeneza album kabisa, hata pia kwa kuzirejelezea zile zilizopita za album ile ya kwanza ambayo mjana, hata kama kwa kuziboresha ili pia ziweze kupata nafasi ya kuweza kutazamwa tena na kusikika tena kwa uzuri wa sasa jinsi ambavyo mlivyo.
Ndio. Naam. Kimsingi
Au hamjawaza bado mna matamanio ya kuweza kutoa vitu vipya tu peke yake?
naam. Tuna mpango huo kulingana na uongozi uliopita. Walipita walimu kadhaa lakini hawakuwa na hiyo njozi. Lakini nilipoingia mimi nilijaribu kuulizia, nikapewa historia hizo nyimbo na liko kwenye mpango. Kwa hizo nyimbo za zamani tutazichukua na tutazirekebisha, na Mungu akipenda tutazifanyia kazi, zitafika hata hapa studio.
Okay.
Yes.
Oh, hongereni kama ndilo wazo. Kwa nini mmeniambia kwamba mna nyimbo 4 tu za video wakati tayari mna album almost kama 2 hivi kama sikosei? Kwa nini mnatoa au mnatoa nyimbo moja moja ni kwa upande wa video?
Yes, kwa upande wa video tunatoa nyimbo moja moja kwa sababu ya kwanza vipato vyetu haviko sawa. Kwa sababu pamoja na kwamba kuna hilo boom wengine wanalitumia kulipia ada, wengine wamepewa tu boom lakini hawana ada. Kwa hiyo inapokuja hiyo unakuta mtu anatoa kiasi analipia ada. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya hivyo.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo tutaraji labda album kamili lini, au bado mtaendelea na mfumo huu wa kuendelea kutoa moja moja? Alafu kutoa moja moja huoni kama vile inaweza ikawafanya wengine unaweza ukashangaa mpaka labda audio alipata nafasi ya kuingiza akiwepo, wakati mpaka mnakuja kufanya video mnakuja kuitoa mshamaliza chuo ameondoka.
Tunachojaribu kufanya ni kwamba tunapotoa wimbo tunatoa na video yake.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana wale watu ambao tunajua kabisa muda fulani wanamaliza, tunajaribu kufanya kila jitihada ili wimbo unapotoka audio kwenye video wawepo. Ya ndio njia tunayoitumia.
Ah, okay. Kwa hivyo ndivyo mnavyoenda.
Yes, kwa Yes.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tutaraji labda kuna toleo jipya linalokuja au
Yes. Tunapofungua chuo tumepanga kufanya shooting ya nyimbo 3. Ya tumeshazifanyia recording tayari ya audio. Kwa hiyo tukifungua tuna mikakati ya kutoa nyimbo zingine 3 za video.
Okay. Nami pia nikwambie tu ya kwamba baada ya mapumziko mafupi ya kutazama na kusikiliza wimbo mmoja, nitarejea hapa kuweza kusikia na kukufahamisha ni kwa namna gani ambavyo kwaya hii imefanikiwa sana. Hapo baadaye nitakueleza siri moja hivi, lakini endelea kuwa pamoja nami kufuatilia kipindi hiki siku hii ya leo, na tunapokwenda kuweza kutazama wimbo mwingine kutoka kwa wageni nilionao.
Changamoto za maisha haya nazo shida za kila siku za umeza kichwa kila moja, kila mtu na namna yake. Rafiki yangu umekata tamaa na maisha haya, faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani, malaika watashuka kutia moyo kusonga mbele, watanyanyua unyonge Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha. Ni magonjwa ya kusumbuayo, ni mavazi na chakula, ada nayo hauna, huoni nani kumweleza. Rafiki zako wakutenga, hawana muda nawe tena. Faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani, malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha. Faraja yako ikaribu kwa wakati usiodhani, malaika watashuka kutia moyo, kusonga mbele, watanyanyua unyonge wako, watayafuta machozi yako. Hakuna jambo gumu kwake, hakika atarahisisha.
Nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja nami, na nikusihi tu ya kwamba baki hapo hapo, maana umechagua chaguo lililo jema kuendelea kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Unayenitazama na kunisikiliza, naitwa Prince Emmanuel, niko pamoja na waimbaji wa kwaya ya TUCASA kutoka chuo cha Iringa. Hawa ndio wageni wangu wakiongozwa na mwalimu wao hapa.
Naam.
Ninatamani kufahamu, ninatambua ya kwamba mmepambana na mnapambana sana kuhakikisha ya kwamba mambo haya yanatokea kwa uzuri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba basi mnabaki mkimtukuza Mungu kwa uimbaji.
Ndio. Ndio.
Labda kwa yule ambaye ndo amewafahamu au anawafahamu sasa kupitia kipindi hiki, mpaka mnafikia hatua hii na hivi karibuni mmetuambia mtakwenda kutoa tena na matoleo mengine, labda kuna changamoto zozote ambazo mmezipitia, pamoja na kwamba tunaona kuna mafanikio mengi, lakini je, kuna changamoto yoyote ili wanafunzi wengine ambao hivi sasa nao kuna wengine watakwenda kuweza kujiunga na vyuo kuanza msimu mpya wa masomo, watambue ya kwamba pamoja na kwamba wamekuta kuna kwaya, lakini ziko changamoto ambazo wameshawahi kuzipitia.
Ndio. Naam. Ndio, changamoto zipo. Zipo nyingi sana tena kwa upande wa vipindi. Vipindi vyetu kuna muda vinatubana sana. Ya tunakosa muda wa kufanya mazoezi. Lakini hivyo hivyo Mungu anatupigania. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaiona ni kubwa pale.
Okay.
Yes, kwa sababu upande wa mazoezi unakuta muda tunaojiwekea unakuwa ni usiku sana. Kwa sababu vipindi vyetu vinaisha kila siku saa 2 usiku.
Okay, okay.
Sasa kwa wanafunzi wengine inakuwa changamoto kurudi tena usiku kufanya zoezi. Kwa hiyo ya hiyo ndio changamoto kubwa, lakini changamoto nyingine ndio hivyo, wengine wanashindwa labda gharama ya kuendesha kwaya, labda michango fulani wanashindwa kulingana na kwamba vipato vinatofautiana nafikiri.
Okay.
Yes, na mengine ya kawaida tu kwenye kwaya kutokea.
Lakini pamoja na hayo, labda kuna mafanikio ambayo mnasema tunamshukuru Mungu kwa kweli. Hapa kuna vitu ambavyo tunaviona kwa kutenga muda wetu, pamoja na kwamba tuna masomo ambayo Tunapaswa kuweza kuyafuatilia sana, maana ndicho kilichowapeleka chuoni. Lakini basi muda wetu tulioutenga kwa Mungu kuweza kumuimbia kwa nyimbo hizi za sifa, tunaona kuna vitu fulani ambavyo amevifanikisha kwetu
Yes, kwa upande wa mafanikio tumepata mafanikio makubwa sana kama kwaya.
kama kwaya.
Kwanza tu kufikia hapa tulipo, tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kwaya ilianza muda mrefu lakini bado ilikuwa haijajulikana. Lakini tunashukuru Mungu kuanzia 2017 mpaka sasa tumeshuhudia maendeleo makubwa sana. Hata viongozi wa chuo wanatambua kwamba kuna kwaya ya TUCASA ipo ndani ya kile chuo.
Okay. Na hata mkipata mialiko na
Yes, tunapewa mialiko ya pale pale ndani ya chuo na madhehebu tofauti tofauti pale.
Okay.
Ndio, kwa sababu kile chuo ni cha kanisa la Lutheran.
Okay.
Kwa hiyo madhehebu tofauti tofauti wanafanya ibada zao pale, na sisi pia kama kwaya TUCASA tunaalikwa. Ndio, ndio.
Kwa haya ni mafanikio ambayo mna
Yes, ni mafanikio, lakini pia kupitia kwaya imeweza kuwa encourage viongozi wa chuo kutubadilishia ratiba za masomo. Kulikuwa na masomo siku za Jumamosi, lakini kupitia kwaya, kwa sababu kipindi cha nyuma kwaya ilikuwa haifahamiki sana chuoni, ilikuwepo lakini kupitia nyimbo zetu, kazi zetu, viongozi wametambua kwamba kumbe kuna uwepo wa TUCASA ndani ya chuo.
Wow.
Kwa hiyo wakatubadilishia hata ratiba za vipindi na hata mahafali walikuwa wanaweka siku ya Jumamosi, lakini sasa hivi yamewekwa siku ya Alhamisi na Jumamosi tena hakuna vipindi.
Wow.
Yeah. Hayo ni mafanikio ambayo tumeyapata.
Nikija kuliuliza kwa uchokozi, wewe sasa kama mwalimu, ni mafanikio gani ambayo unasema ninamshukuru Mungu na mimi kwa kutenga muda kufundisha kwaya hii, kuwa na kwaya, kuimba pia, kuna vitu ninaviona Mungu amevifanya kwangu.
Na
Wewe binafsi sasa.
mimi binafsi ninashukuru Mungu kwa sababu nimekuza kwanza kipaji changu cha utunzi, cha ufundishaji hivyo.
Okay. Okay.
Kwanza nilikuwa sina uzoefu sana na hii melody ambayo ipo. Kwa kupitia kwaya hii ya TUCASA nimejifunza vitu vingi sana. Kwanza nimejua staili nyingi za utunzi wa nyimbo, kwa sababu kimsingi nyimbo nilikuwa najua kutunga, lakini kuna melodies ambazo sikuwahi kuzifanyia kazi. Lakini kwa mfano melody kama hii nimejifunza na mpaka sasa naendelea vizuri.
Okay.
Yes.
Nilisema ya kwamba nitakaporejea nitamwafahamisha mtazamaji na msikilizaji kile ambacho kipo katika kwaya hii. Leo wakati kabla tujawa hewani hapa tunazungumza, nilikugusia kwamba ni moja kwa wale ambao wanafuatilia pia kipindi ambacho ninakifanya mimi cha 10 Bora kwaya TUCASA. Sasa ni wiki ya pili kama sio ya tatu mfululizo mnaingia kwenye chati ya 10 bora mkipigiwa kura. Na leo ukaniambia ya kwamba kikweli hata nyie wenyewe hamjawahi kushiriki.
Yes.
Hili lina kwako wewe linakupatia sura gani sasa kuona ya kwamba kumbe kuna watu ambao wanaofuatilia na ndio maana wamepiga kura nyimbo zenu ziweze kuingia kwenye chati ya 10 bora?
Na kimsingi kwa kweli hata mimi nimeshangaa. Mara nyingi watu wao wananipigia simu, tumeona nyimbo zenu, tumesikia nyimbo zenu, lakini kama kwaya hatukuwahi kutengeneza hiyo plan kwamba sasa tunapigia kura wimbo fulani, wimbo fulani. Kwa hiyo niliposikia kwamba wimbo zimeingia kwenye 10 bora, kwa kweli nilifurahi sana. Na sasa hivi ndo nataka tuanze huu mpango wa kuwa tunapiga kura nyimbo fulani, nyimbo fulani.
Okay.
Lakini pia labda niwashukuru hao watu ambao wanapiga kura.
Naam.
Yes, na niwashukuru sana.
Tunakwenda kuweza kupata tena ingizo jingine. Kama mwalimu sasa, unawashauri nini vijana ambao kuna wale ambao wanakwenda sasa kuanza masomo, kujiunga nanyi, wale ambao watakwenda kwenye vyuo vingine, namna ya kuweza kutenga muda wao kuutumia katika uimbaji ama kumsifu Mungu, mbali ya kwamba sawa wamekwenda kwa masomo, lakini pia kutumia muda kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Naam, labda tu niwashauri kwanza Watakapofika chuoni, kwa sababu mara ya kwanza na mambo yanakuwa magumu. Kwanza ukifika pale unaweza hata ukashindwa hata kuwatambua wenzako, kwa sababu kuna vyuo vingine vina watu wengi, unaweza ukashindwa kuwatambua wenzako. Lakini pamoja na hayo wajitahidi sana kumtumikia Mungu, kwa sababu kupitia utumishi wetu huu kwa Mungu tumeshuhudia vitu vingi sana. Kwa upande wetu kama TUCASA Chuo Kikuu cha Iringa, kabla havijabadilishwa vipindi, tulikuwa tunaacha vipindi siku ya Sabato, tunaenda kanisani, siku zingine tunapata mialiko tunaacha vipindi. Lakini niseme tu kwamba hakuna mwanachuo ambaye alifanya vibaya kwenye matokeo yake mwana TUCASA. Kila mwana TUCASA anatoa ushuhuda kwamba kwa kweli pamoja na kazi niliyoamua kuifanya, Mungu amenitendea makuu. Kwa hiyo niwashauri kwamba pamoja na kwenda kule wanaweza wakaona mazingira muda mwingine magumu, wasikate tamaa, waendelee kujikabidhi kwa Mungu, atawasaidia.
Maneno mazuri hayo kutoka kwa mwalimu wa kwaya ya TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa yanatufanya twende tukapate tena baraka nyingine za wimbo mwingine kutoka kwao. Endelea kuifuatilia na kunifuatilia kwa uzuri katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Naitwa Prince Emmanuel. Tukapata wimbo mmoja.
Mkono wako Bwana umejidhihirisha,
Wimbo huo umeusikia kwa wewe unayenisikiliza kupitia Morning Star Radio, lakini pia naamini ya kwamba umeutazama kwa uzuri kutoka kwa vijana hawa wa TUCASA, na leo wanaongozwa hapa na mwalimu wao. Sasa nyimbo zenu hizi ambazo mmekwisha kuzitoa, mtu akizihitaji anazipata vipi?
Tumefungua YouTube channel ya kwaya. Yes.
Alafu mnaifanya vipi sasa? Kwa sababu mko pale, kuna wale ambao watasoma labda kwa mwaka mmoja wataondoka, wengine wa miaka miwili wataondoka, wengine miaka mitatu wataondoka. Mnaisimamia namna gani ili kuhakikisha kwamba bado inabaki kuendelea kufanya kazi ikitoa huduma kwa wale watakuwa wakiendelea kuwafuatilia huko?
Yes, tulifanya mpango wa kutengeneza tuna mpango wa kununua simu ya TUCASA, lakini sasa hivi tuna style tunaitumia tu ya kurisishana. Kiongozi aliyekuwepo akiondoka anamwachia yule ambaye yupo password za channel na kadhalika, lakini pia tuna line ya TUCASA ya.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukirisishana hivyo hivyo mpaka pale ambapo tuna mpango wetu wa kupata simu kwa ajili ya na vifaa kwa ajili ya kuendeshea. Nafikiri mambo yatakuwa vizuri zaidi, lakini kwa sasa bado hatujapata vifaa madhubuti kwa ajili ya kazi hiyo.
Kwa hiyo nyimbo zenu pekee zinapatikana kwenye YouTube channel yenu.
Ndio
Inaitwaje hiyo?
TUCASA UOI, TUCASA UOI, au unaweza kaandika TUCASA Chuo Kikuu cha Iringa.
Okay. Okay.
Yes.
Hapo ndipo mahali ya watu wanaweza kuwapata. Na kama mtu akiwahitaji labda muweze kushiriki nanyi kwa ibada kule Iringa na maeneo jirani hivi, wanaopataje kwa mawasiliano ama namna gani ya kuweza kuwapata?
Wanaweza katupata kwanza pale kwenye channel yetu kuna namba za simu, lakini pia wanaweza katufuatilia kupitia namba zangu mwalimu wa kwaya, ambazo ni 06 86 12 68 32. Yes. Nafikiri ni hayo ndio mawasiliano yetu kwa sasa.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa yule ambaye leo hii ameweza kuifahamu na kuwafahamu TUCASA kutoka UOI, University of Iringa, na anatamani kuweza kuwa nanyi pia kwa kuendelea kuwafuatilia, ni nini ambacho ungemwacha nacho tunapoelekea kuhitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo?
Ndio.
Neno lako kwa mtazamaji, lakini pia na yule ambaye leo hii amewafahamu kwa mara ya kwanza.
Asante. Labda tu ni waahidi watazamaji na wasikilizaji ya kwamba wasikate tamaa, mibaraka itazidi kuongezeka kadri Mungu atakavyotujalia. Na hivi karibuni tunapanga kutoa hizo nyimbo tatu za video. Kwa hiyo nafikiri zitawabariki sana, hivyo waendelee kutufuatilia na kwa ajili ya kubarikiwa na mibaraka ya uimbaji TUCASA Chuo Kikuu cha Iringa.
Okay.
Ndio.
Niwashukuru sana jamani. Wakati mwingine karibuni tena.
Asante sana.
Na hizo nyimbo tatu ambazo mnakwenda kuzirekodi baada ya vyuo kufunguliwa tuzipate hapa Hope Channel Tanzania na Morning Star Radio.
Asante. Ndio. Asante sana.
Nikushukuru na wewe pia ambaye umekuwa pamoja nami rafiki tangu mwanzo wa kipindi mpaka tunapotamatisha wakati huu. Endelea kunifuatilia maana juma lijalo tena nitakuwa na mgeni hapa katika kipindi hiki na utafahamu mengine mengi kama ambavyo leo umeweza kuwafahamu wanafunzi wa TUCASA kutoka Chuo Kikuu cha Iringa. Naitwa Prince Emmanuel kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki. Asante na nikutakia wakati ulio mwema.
Ndugu, tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi, vilio, maombolezo hatutayaona tena. Furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Yatusumbuayo hatutayaona tena mbinguni kwa Baba. Ni furaha kamili, ndugu, usikose pale. Ile misiba itupatayo na magonjwa yatusumbuayo hatutayaona tena mbinguni kwa Baba. Ni furaha kamili, ndugu, usikose pale. Ndugu, tujipeni moyo, tumekaribia nyumbani, tukamwone Yesu Mwokozi, atufute machozi, vilio, maombolezo hatutayaona tena. Furaha kamili nyumbani mwa Baba. Anga la mbingu litakapofunguka, tutakanyaga malango yale, sauti zitasikika